Hey, mambo hapa ni The Third TV, we are back again kama ilivyo kawaida. Basi na leo tumekuja tena na hot chair ya kuja kuzungumzia ma celebrity ambao wanaendelea kufanya vizuri katika game ya Bongo, lakini pia watu maarufu wote, yani yeyote yule ha?
Yeah, kama kaa we're back again.
Aha, Angel Vizi right here. Endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini leo bana, niko na bonge moja la mrembo humu ndani.
Shanti.
Okay.
Lakini pia Imani Tembo on Instagram, Director Tembo au hiyo hiyo Imani Tembo.
Okay, so leo bwana, kwa kwanza tu nataka nikukumbushe kwamba tunaendelea na simulizi zetu katika chaneli yetu ya The Third TV, yani The Tatu RD TV, ambapo hapo ukienda kusubscribe basi utakuwa umetisha sana.
Yeah, na usisahau ya kwamba simulizi zinazosimuliwa pale bana ni kali mno mno, so tunakukaribisha sana uweze kusubscribe, lakini pia kuendelea kufuatilia simulizi zetu mbalimbali pale.
Yeah, man. Okay, you already know. Na leo basi tunaanza katika hot chair yetu hapa na leo kuna kubwa kuliko wanangu, mnajua eh?
Ni hatari sana ise.
Bwana, leo tuna chawa bonge la chawa mjini. Tutamzungumzia Juma Lokole na vituko ambavyo anaendelea kuvifanya mtandaoni ambavyo mpaka sasa hivi bado hatujajua nini hasa lengo lake na nini anachokifanya.
Yeah, ana malinda au hana malinda mimi sijui, lakini kwa haya ambayo yanaendelea
Noma sana.
Okay, kuna video ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Juma Lokole akiwa anazungumza ama akiwa ameshika bunda moja la pesa.
Anajinadi mtoto wa kiume.
Yeah. Sasa cha kushangaza ni kwamba lile bunda anasema kwamba amepewa. Of course tutakuwekea video yake hapo. Okay, so hiyo video bwana inamuonyesha Juma Lokole akiwa anazungumza kuhusiana na hizo pesa, anawasihi wadangaji wasiende tips, wasiende kidimbwi, kwamba hata ukiwa nyumbani tu unaweza ukatumiwa mtu akakuletea pesa kama ambavyo yeye amepewa. Hivi Tembo, umeangalia vizuri hii video?
E bwana, nimeicheki vizuri sana na kama unavyojua, ili niweze kutengeneza mada yangu vizuri ni lazima niangalie zaidi ya mara 5.
Yeah, man.
Nimeitazama ile video kwa mimi kama mwanaume kuona mwanaume mwenzangu anazungumzia swala la watu walale wasiende kudanga, walale, alafu mwishoni akamalizia I love you baby. I say
Sasa ile sijui imekaja, afu anasisitiza wadangie nyumbani, unajua.
Ni kitu ambacho yani kinahamasisha au akihamasisha haieleweki. Yani kabisa yani.
Yaani hatujui hata anahamasisha nini kiukweli.
mimi hapo naona malinda hakuna,
Mm-mm.
Mimi sijui we.
kwa sababu kitendo cha kuongelea kwamba mnaenda kudanga
Lakini hatujajua malinda gani, malinda yako mengi, hatujajua ni yapi.
yale aliyokuwa anaongea Dudu Baya kama unakumbuka.
Mimi sijui.
Hivi hujui siku hizi kama wanaume pia wanahongwa?
Binafsi
Ni
Kwa
bwana,
msimu wa malavidavi, kwa hiyo hata kama mwanaume akiletewa zawadi mi naona it's okay, hamna
okay.
wao wanaita mapenzi ndindindi.
shida.
Ndi. Inawezekana pia unajua mashuga mama siku hizi nao wanatafuta pa kujipozea.
Of course, yeah.
So you never know, labda kuna shuga mama moja limejiweka kwa Juma Lokole.
Hapana, lakini sio kwa Juma bana.
Sasa unafikiri zile hela kapana nani?
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna muda macho yanaona, lakini pia sisi ni watu wazima ambao tunafikiri, kila tunachokiona tunakitambua na kukijua.
Yeah.
E bana, mimi nimekuwa nikimwangalia sana kumfuatilia huyu jamaa, japo sipendi sana kumfuatilia kutokana na contact zake.
Lakini ni public figure yule.
Kuna yes.
Kwa hiyo lazima umfuatilie tu. Tena yuko Wasafi. Wasafi inakwepeka.
Hatari. Kuna siku kuna video ilisambaa ya huyu jamaa akiwa kama yuko maeneo ya beach hivi anatingisha wowowo.
Yeah.
E bwana, hatari sana.
Oh my goodness. Hii hivi Shanti, ukiona mtu yuko mwanaume anafanya vitu vya design, kitu gani kinakujia akilini? Kitu cha kwanza kabisa kinakujia kichwani.
Kwa mimi kwa kweli naona kama haiko sawa, yani haijakaa sawa kabisa.
Unaona kama mwenzetu hivi.
Lakini pia juzi kati pia Zuchu kuna wimbo mpya alikuwa ameuachia. Jamaa jinsi anavyocheza unaona kabisa kuna shida hapa.
Miuno unajua eh?
Umeona?
Lakini ile ni design za Wakongo bwana. Si wanachezaga vile.
Kuna design za Wakongo lakini kuna jinsi ya kukatika ya mwanaume na kuna jinsi ya kukatika ya kiume.
Okay.
Ngoja nikuulize swali. Fally Ipupa huwa anakatika.
Yeah, man.
Lakini unaona jinsi ya katika yake, unaona kabisa huyu ni mwanaume. Diamond plutnumz huwa anakatika.
Yeah.
Unaona kabisa hii wakina Mbosso wote tunajua.
Yeah.
Lakini huyu jamaa bana, hatari.
Anapeleka ile yenyewe ya mgando. Ni hatari kweli kweli bana.
Hatari.
Leo kwenye hot chair tunaye Juma Lokole. Endelea kudrop comment yako hapo, tuambie hivi unafikiri Juma Lokole kuna nini kinachoendelea hasa katika maisha yake halisi, kwa sababu huku katika mitandao ya kijamii kwenye Instagram huku tunaona vitu ambavyo pengine kwa namna moja ama Nyingine vinakuwa vina ukakasi. Kwa mfano hivyo anaposti ma video anakatika, mara amevaa vipensi vifupi, mara anaposti anaambia watu wasidange, wasubirie pesa nyumbani. Alafu hapo hapo kumbuka kwamba huyu ni public figure, kumbuka watu wanamwangalia, ni kioo cha jamii. Sasa sijui hapa watoto wanajifunza nini, watu wanamtazama, vijana wanajifunza nini kutoka kwake.
Na kama unakumbuka kuna siku ambayo tumewahi kudiscuss juu ya mastaa waliokuwa wanatembea sana na mashoga.
Yeah, jana tu.
Unajua, yes, ni jana tu. Na Juma Lokole alikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa anatembea sana na Elizabeth Michael Lulu. Na
Yaani wewe hivi umetoka usingizini?
mimi na kitu ambacho nimekiona, nimekutana nao sana sehemu nyingi sana, na ukizingatia ni miongoni mwa watu ambao nimewahi kufanya nao interview.
Okay.
So asilimia kubwa nilikuwa nawaona. E bwana, ile ni brandi ya kuvaa vipensi kila siku au ni nini?
Yeah. Yote 9 10 ni kwamba hatuna uhakika na chochote tunachokizungumza juu ya haya, lakini kuna viashiria ama kuna dalili ambazo zinakuwa sio nzuri kwa mtoto wa kiume, hasa kama huyu Juma Lokole ambaye amekuwa akifanya vitu ambavyo vinaonekana vina ukakasi fulani hivi. Hatujasema kwamba, hatujataja mtu yoyote kwamba ni gay ama ni nini, lakini tunajaribu ku connect dot na kuona kwamba vile vitu ambavyo anavifanya ni tofauti. Na kuhusiana na kuvaa vipensi na vibukta, kusema kwamba baba ni swaga ama ni nini, kuna baadhi ya wasanii tushaona wakivaa vipensi na vibukta. Sasa hebu ngoja nijaribu kukuorodheshea alafu mwenyewe utapata jibu. Kuna huyu designer wa Diamond anaitwa Noel, huwa anavaa. Kuna designer mwingine naye tumemuona akiwa na Diamond, naye pia amevaa vipensi, simkumbuki jina lake. Kuna Juma Lokole naye ni muumini sana wa vipensi.
Mbona wasanii wengi hata Alikiba pia anavaa vipenzi.
Kuna Alikiba anavaa vipensi, lakini kuna vile virefu refu at least.
Yes.
Hao wengine wanavaa vimini. Alafu kuna huyu mmoja wa mwisho huyu anaitwa Ommy Dimpoz, naye nishamuona anavaa kipensi.
Na Angel Vivi, nikuulize swali.
Aha.
Asilimia kubwa kuna aina vingi ya vipenzi.
Yeah.
Kuna nguo ambazo ukivaa unajua kabisa hizi ni nguo za kiume, lakini kuna nguo ukivaa unaona kabisa hapa kuna kitu fulani.
Yeah. Sasa mtoto wa kiume unavaje nguo ya kike?
Na kitu kikubwa ambacho kitaendelea kutufanya tuendelee kumjaji, ile video imeleta utata sana.
Video ipi ya kukatika ama ile ya kudanga?
Hii video ya kuonyesha pesa, burungutu la pesa, afu anakuambia kwamba sio mpaka mwende kudanga mabaa. Wewe ushawahi kuona mwanaume anadanga baa?
Hapo.
Hicho kitu ambacho yani kinaleta utatanishi, yani ukakasi hapo, kitu ambacho hakieleweki kabisa, yani sitofahamu.
Ukakaa siasa. Kwa sababu gani? Yeah, inazua sintofahamu kwa sababu ukiwa kama mtoto wa kiume, wewe ndio unataka kudangiwa.
Yes.
Alafu mwisho siku unawasisitiza watu wasiende kudanga, alafu unajitolea mfano, mnaona mimi nimekaa zangu nyumbani, imepigwa simu moja tu hela zimekuja. Hivyo wewe uko sawa kweli?
Anakuambia usingizi muhimu bana.
Na ningependa kuongezea labda wasikilizaji pia watazamaji watuambie, yani watufafanulie zaidi ili neno kudanga yani limekaa vipi, yani lina maana gani mpaka inafikia hatua mtu anasema usiende kudanga, sijui pesa zinakujia nyumbani, au ni biashara ni nini au nini
Yee. Yeah. Yeah, kwa upande wao. Yeah. Of course watuambie wanaelewa nini kuhusiana na kudanga, maana hasa ya kudanga, maana mimi naona kama limekokotolewa tu kutoka kwenye kujiuza, limekuwa simplified mpaka kwenye kudanga.
kabisa.
Na kitu kikubwa ambacho nimekuwa nikikisikia ni kwamba hiki ni kitu ambacho kweli kinazuiwa sana na serikali, lakini mashoga ni miongoni mwa watu ambao wanajiuza sana.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Yeah, maana sasa unafikiria na mpango wa kuolewa ama kuwa na mapenzi mahusiano yale permanent.
Yes. Kwa hiyo kama yeye anasema kwamba kudanga inabidi inakuja nyumbani, sijui ni kama jinsi ambavyo aliongea, maanake yeye ni miongoni mwa watu ambao wanajiuza.
Yes, na hapa sasa hatujui anajiuza kwa nani, kwa sababu kwa kauli yake mwenyewe amezungumza hivyo. Sasa hatujui anamdangia nani, anadangia wanawake ama anadangia watu gani? Mimi sitaki kufungua hilo blanket.
Maana mwishowe kasema I love you baby.
Yeah, who is baby jamani hapo.
Hatari sana.
Kuna shida sana hapo. Na miongoni mwa story ambazo nimekuwa nikizisikia sana midomoni mwa watu, midomoni mwa watu.
Yeah.
Unanielewa nikisema midomo?
Na kuelewa vizuri sana.
Yes, ni kwamba huyu jamaa amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatongoza sana waume wa watu. Sana. Nimewasikia kwa watu. Sasa mimi sijui.
Yeah, unajua maneno bwana siku zote yapo, and we never know kwamba ni yeye ama kuna fake page, fake account labda zinafanya hivyo, we never know.
Yes.
Na hao watu ambao wanatongozewa waume zao, mimi nafikiri wangefuata sheria, kwa sababu hapa Tanzania bwana ukimfumania mume wako halali kabisa wa ndoa, hivi unajua unaweza ukampeleka polisi, ukapeleka polisi na kesi ikaunguruma kabisa.
Yes, na kutokana na kwamba Tanzania tunazuia swala la ushoga, maanake inaweza ikawa ni kesi fulani hivi ikafika fika sehemu.
Yeah, kwa hiyo ni heri.
Lakini Angel V, nikukumbushe tu kwamba Juma Lokole bana ana mtoto mmoja na ashawahi kuwa na mke.
Yeah, I know.
Na huyo mwanamke kama unakumbuka, kuna siku fulani juzi kati hapo alikuwa anamdai pesa yake Juma Lokole ya kwamba arudishe nini nini nini.
Yeah, nakumbuka.
Na mpaka hapo haijawahi kusikika kama Juma Lokole amewahi kuwa na mpenzi au ameoa tena.
Unajua hivi vitu bwana.
Sasa sikia nikwambie, kuna kipindi fulani kuna demu alikuwa anamlilia sana Juma Lokole. Huenda ndo huyo alomtumia nani pesa.
Kwa huyu mimi naona tu huyo demu wa mwisho alikuwa anamlilia hamna kitu, kwa sababu Wasafi na Kiki wako hivi.
Namna kitu.
Yaani wako pamoja.
Umeongea point sana. Umeongea point sana.
Kwa hiyo ile ilikuwa tu ni kiki ya kipindi cha Lavidavi cha Diva. Afu Diva kipindi kile alifululiza kufanya kiki mpaka sasa ikawa inagundulika kwamba hizi ni kiki. Maana kila kipindi lazima watu wagombane studio. Hivi wewe kweli hiyo inakuingia akilini?
I say ni hatari. Mimi hapa naona bana
Hey,
I sound good yani.
ni hizi kiki bana, kipindi chake mimi bana sikielewagi kabisa.
anazingua bwana Diva sometimes. Kipindi chake bila kiki akiendi.
Alafu sasa hapa naona tumweke naye Diva kidogo. Unajua bana, Diva hata interview zake ambazo anakuwa anazifanya, kwa mimi binafsi asilimia kubwa anakuwa sizi. Yaani asilimia kubwa huwa zinatoka kwenye malavidavi zinaenda kwenye umbea.
Kwanza zinatoka kwenye mahusiano zinaenda kwenye umbea.
Sijui umenielewa.
Unaona sasa?
Hii bana Diva uiangalie bana. Tuko na Juma Lokole bana, tunahitaji tumkomeshe hizo tabia zake, hatuzipendi.
Yeah. Na hata of course sisi hatujasema Juma Lokole sijui ni nini ni nini, no. Ila ambacho hatupendi ni vile anavyohamasisha mambo ya ajabu ajabu.
Yes. Yes.
Mara mwanaume anavaa vimini, mara anavaa kipensi kama kichupi, ya anapanda juu, anapanua miguu, mara anasema watu wasidange huko, sijui wasiende vidimbwi, wadangie nyumbani.
Mara anakatika.
Nyumbani.
Hivi kweli jamani tunatengeneza nini hapa?
Mwanaume unaongea hivyo kweli? Mwanaume mtoto wa kiume mwenye malinda pure uliyekamilika.
I say this is not good, I say.
Mimi naona Juma Lokole angejitokeza tu aweke wazi kama yeye yuko upande gani.
Yeah, aseme tu mwenyewe.
Unaona?
Na akisema hapa itakula kwake.
Maanake wewe unajua yuko upande gani?
Mimi sijui kwa upande gani yeye anatufunga.
Kwa nini ile kwake sasa?
Akisema mimi sijui. Ina maana kama akisema akaelemea upande ule ambao serikali hautaki, itakuwa imekula kwake.
Kwa kweli, lakini
Hivi kile kipindi ambacho alikuwa RC wa Dar es Salaam anataja listi ya watu wanaojihusisha na vitendo vya jinsia moja, alinusurikaga kweli?
hivi alimwacha wapi?
Mimi hata sikumbuki, unajua Sikumbuki.
Sikusikia juu jina la Juma Lokole ujue. Sikulisikia kabisa.
Lakini labda walikuwaga washikaji, unajua.
Lakini mimi nataka niongee bana, kuna kipindi Juma Lokole hakuwa mtu maarufu sana.
Yeah.
Isipokuwa alikuwa ni rafiki mkubwa wa Lulu Elizabeth Michael.
Lakini pia Juma Lokole amekuwa chawa mkubwa sana wa Diamond plutnumz.
But I say,
Afu Diamond plutnumz watu wake hatuwaelewagi, unajua. Kwa sababu yeah, madesigner wake wote hatuwaelewi.
hatuwaelewi kuanzia madesigner wake, unajua wale wote ni kama hawaeleweki.
Au kwa mfano madesigner wake wanavaa vinjunga, yaani unajua kinjunga, alafu ile mienendo yao sasa wanavyotembea.
Mienendo, sauti zao, I say.
Sisi hatujui ni watu wa aina gani, lakini I say zile appearance zao so kweli.
Bana, sisi ni miongoni mwa watu ambao tunapinga vikali sana hizi tabia za wanaume kuonekana kama wanaume za kike.
Yeah.
Sio sawa. We ni mwanaume, simama as a man.
Sio sawa. Ndo maana yake. Na kikubwa cha mwisho basi mimi ningependa tu kusisitiza wazazi wenye watoto wa kiume. Jana nilizungumza, leo nasema tena. Kagua mwanao marinda.
Yes.
Yaani usione aibu eti yeye mtoto wangu no, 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 dunia imeharibika. Hey.
Point sana hiyo.
Dunia imeharibika. Kagua marinda, kaa naye chini, mzungumza naye kuhusiana na dunia inavyokwenda, lakini pia kubwa kuliko ni kumuomba Mungu, kwa sababu unaweza ukafanya yote hayo.
Dada Angel, dada Angel, wewe umemkagua vizuri mwanao?
Aha. Mimi yani kila nikimwogesha lazima nimkague mzee.
Sasa wengine ni wakaka watu wazima, unaweza ukawakagua kweli?
Sasa mtoto anatakiwa mkunje angali mbichi. Kwa hiyo unapoanza akiwa mdogo mkague. Kuna umri ukifika lazima uwezi kuendelea kufanya hivyo, unajua.
Yes.
Na atakuwa tayari ameshajitambua. Akiwa mdogo matatizo ni mengi, watoto wanabakwa.
Na mimi kuna kitu kimoja tu Angel Vivi ambacho ningependa kuendelea kusisitiza.
Yeah.
Unajua Tanzania yetu huko tunakoenda, hawa vijana ambao wanakuja ndo tunawategemea baadaye, sijui umeelewa.
Yeah.
Lakini nchi yetu inazidi kukua na kukua na kukua. Inawezekana kuna vitu vingine ambavyo tunaviandaa tusifaidike sisi, lakini watoto wetu wakafaidika, wakasimama, wakapambania.
Lakini naona
Sasa inakuwaje kama wakaharibika?
badala yake kinazaliwa kizazi cha mashoga kikubwa. Yaani ukienda Buguruni huko Mburahati, Yesu imekaa huko yani.
Sodoma na Gomora isije karudi. Hatuitaki Sodoma na Gomora irudi.
Ngomola.
Gomola.
Babu.
Niweke sawa hiyo.
Mwanzo umeanza nikajua tu ulimi umeteleza, naona narudia tena.
Hatari.
Ni Sodoma na Gomora.
Gomora. Yes, yes.
Yes. Kwa ndo hivyo, kikubwa ni kumwomba Mungu, kuliombea taifa, lakini pia na kusema na watoto wetu. Nafikiri hata kungekuwa na mtaala basi wa masuala haya ya digital uwekwe katika shule, kuanzia shule ya msingi, kwa sababu dunia lazima tuendane nayo na race inayokwenda.
Yes. Kabisa kabisa. Na mimi Angel naweza nikakueleza kitu kimoja. Mfano ukiangalia ile Korea Kaskazini, wale pale wana sheria zao juu ya mitandao, hata China pia wana sheria zao juu ya mitandao.
Du.
Lakini pia nafikiri na Tanzania tungejaribu kuangalia.
Kuna nchi ambayo haingii kwenye internet ama mitandao ya kijamii nasikia. Sijui ni nchi gani.
Mi mwenyewe sijaipata vizuri, lakini kuna kitu kimoja ambacho nakijua ni kwamba nchi inaweza ikazuia mtandao fulani au akaunti fulani zisiweze kufunguka.
Tunaona Twitter kuna kipindi ilikuwa function.
Yes. Na
sasa hivi kuna mtandao mkubwa umefungwa. Mitandao ya pono.
nimesikia hiyo.
Mitandao ya pono huwezi kuingia sasa hivi.
Baada hii nilifurahi sana baada ya kusikia hii.
Okay.
Vijana walikuwa wameharibika sana.
Wewe sio muumini eh? Maana vijana wengi ukiwakuta vichochoroni ndo shughuli zao.
Sana sana, na hii imeharibu sana vijana. Vijana wamekuwa wavivu, wanashinda ndani.
Yeah.
Unakuta kijana haeleweki, ana msongo wa mawazo, unamuuliza nini? Unajua hii mambo tumeisoma mashuleni kwamba ukifanya hivi na hivi inapelekea hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo vijana wengi unakuta hata ukuaji wao, nguvu pia zinakuwa ni shida.
Wa kusuasua. Yeah, mwisho wa siku watoto wetu wa kike watakuja kupata tabu mbele huko.
Anaumwa umwa ovyo na mimi. Yes. Kwa hiyo Angel, mimi naona tumaliza na hiyo kwamba Tanzania, bwana, tuwalinde watoto wetu, lakini pia hawa watu ambao wanafanya vitendo vya ajabu kwa kuonekana ni wanaume wanawake.
Alafu kinachonikera zaidi ni watu maarufu.
Yes, wakina Juma Lokole ambao jamii inawaangalia, mimi naona wangekomeshwa vikali.
Hey. Hebu mimi nisiongee sana. Shante, la mwisho la kuongezea ama kumalizia?
Kwa kweli mimi sina cha kuongezea, ila tu ningependa watu ambao wanaendelea kufuatilia hii akaunti yetu wa subscribe, pia wasiache ku like ya vitu kama hivyo.
Okay, you ready now, Angel Vizi right here, na hapa tukiwa tumetamatia, basi usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bonyeza hiyo alama kengele hapo, itakusaidia kupata notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuwekea vipindi vyetu hapa. Mimi sikuwa peke yangu, nilikuwa na
Imani Tembo on Instagram, Imani Tembo au Director Tembo.
Okay, next time. Bye bye.